Kupitia Global Sport ya Global TV Online tunakuletea updates zote za tetesi za usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikiwa neema imewaangukia Yanga baada ya meneja wa kiungo huyo Yidah Sven anayekipiga katika klabu ya Kariobang Sharks ya Kenya kukubali kumwachia mchezaji huyo kama Yanga itawasilisha ofa ya mezani ya kumsajili. Yanga imekuwa moja ya klabu zinazohusishwa na usajili wa nyota huyo ambaye walivutiwa naye walipokutana na Kariobang Sharks katika mchezo wa siku ya wananchi uliofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kumalizika kwa bao 1-1. Akizungumza na gazeti letu la Champion, meneja wa mchezaji huyo Ron Rusingi Ayumba amesema kuwa Kariobang Sharks ipo tayari kumwachia mchezaji huyo endapo Yanga watawasilisha ofa ya kumsajili. Na mnukuu, Yanga kama kweli wanamhitaji Yidah wanatakiwa kuwasilisha ofa kwa uongozi wa Kariobang, kwani wao wapo tayari kumwachia mchezaji huyo endapo watakamilisha taratibu zote za usajili. Siku hizi wachezaji ni kama bidhaa tu, hata umzuie vipi, lakini mwisho wa siku hata wao Kariobang watahitaji kununua mchezaji, hivyo lazima wawasilishe ofa sehemu husika, na ndiyo ambavyo Yanga wanatakiwa wafanye ili kumpa Yidah, kwa mujibu wa meneja huyo. Kwa upande wa mchezaji Yidah amesema kuwa yeye yupo tayari kuitumikia Yanga kwa kuwa ni timu kubwa, kama wapo tayari kumsajili yupo tayari kujiunga na timu hiyo. Na mnukuu, nipo tayari kujiunga na Yanga kama kweli wananihitaji. Yanga ni timu nzuri na kubwa hapa Afrika, hivyo kuichezea timu hiyo kwangu litakuwa jambo zuri sana. Hayo ndo maneno ya mchezaji Yidah Sven. Na kwa upande mwingine, inaelezwa kuwa uongozi wa klabu ya Rayon Sports ya Rwanda imeanzisha kampeni ya kumhamasisha kiungo wa timu hiyo Ali Niyonzima akubali kutua Yanga. Rayon amefikia uamuzi huo baada ya uwepo wa taarifa kuwa kocha wa Yanga Luc Eymael amewasiliana na meneja wa mchezaji huyo ili aweze kutua Yanga. Mmoja wa waandishi nguli wa michezo kutoka Rwanda, Clever Kazungu, ameliambia gazeti letu la Champion kuwa taarifa kubwa inayogonga vichwa vya michezo nchini humo ni ishu ya usajili wa Niyonzima kwenda Yanga, ambapo baadhi ya viongozi wameanzisha kampeni ya kuhakikisha kiungo huyo anatua Yanga. Na mnukuu mwandishi kutoka nchini Rwanda, stori kubwa kwa huku Rwanda ni usajili wa Niyonzima kwenda Yanga, kwa sababu taarifa zinasema baada ya Eymael kuonyesha nia ya kumtaka, wapo viongozi wameanzisha kampeni ya kuhakikisha mchezaji huyo anakwenda Yanga kwenye kuungana na Niyonzima mwenzake. Kwa upande wa Yanga, ofisa mhamasishaji wa klabu hiyo, namzungumzia Antonio Nugaz, alipoulizwa kuhusu ishu hiyo alisema kuwa, namnukuu, kocha Luc Eymael amemtaka, sisi ni nani tumkatae, ila siwezi kusema kwamba kweli anakuja Yanga kwa sababu dirisha la usajili bado. Hayo ndo mambo ya tetesi za usajili za Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikiwa kipindi hiki Ligi Kuu imesimama kupisha janga la maambukizi ya virusi vya korona. Kikubwa ni kumuomba Mungu atuondolee janga hili hapa na tuweze kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Na sasa hivi kuna akaunti mpya ya Instagram ya Global TV Online inatambulika kama Global TV Online. Tufollow ili upate updates zote ambazo zinahusiana na Global TV. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.